Bana, PMP Company Limited kwa kweli wanazidi kuleta mageuzi makubwa mno katika swala zima la teknolojia, hususan katika uchimbaji wa vyoo vya kisasa visivyojaa. Watu wanaomiliki hoteli, shule, viwanda, apartment kubwa, makanisa, misikiti wanafurahia huduma hii. Na baadhi ya shuhuda kama misikiti na shule wamekuwa wakizungumza ukweli kwamba awali wamekuwa wakiita gari za kunyonya uchafu mara tatu kwa mwezi, lakini baada ya kupata huduma kutoka PMP Company Limited tatizo hilo limekoma kabisa. Na kuna watu pengine walidhani ni mzaha, lakini uhakika unabaki pale pale kwamba PMP Company Limited ni mabingwa kabisa wa kuzuia kabisa tatizo choo kujaa maji. Sasa kama unahitaji kuweza kuwasiliana nao PMP Company Limited, ninakuambia kwamba unaweza ukawapigia simu namba hii 0768643243 wakipatikana jijini Dar es Salaam. Sasa bana, moja kwa moja PMP Company Limited wananisogeza mpaka nchini Urusi, na sasa tunakutana na mataifa yaliyopo upande wa Ulaya ya Mashariki. Mnakumbuka niliwaambia kwamba Urusi walirusha droni ambazo zilienda mpaka nchini Poland? Kama mnakumbuka kwenye video yetu ya kwanza ambayo tuliileta tokea jana, basi sasa huu ni mwendelezo wake. Nikawaambia kuna kikao cha dharura ambacho wanachama au nchi wanachama wa NATO wakiongozwa na katibu wake bwana Mark Rutte walikaa wakazungumza juu ya hicho ambacho kimefanyika au kilichofanywa na Urusi. Sasa nimewaletea hapa kwa Kiswahili sanifu ambacho siongezi neno wala kupunguza alichokizungumza Mark Rutte ambaye ni katibu mkuu wa NATO. Ameandika maneno haya yafuatayo: Usiku wa kuamkia leo, ndege zisizo na rubani drone. Sasa hapa hii ili kikao cha dharura kimefanyika jana ambayo ilikuwa ni tarehe 10. Kwa hiyo ripoti hii inatokana na kile ambacho kilifanyika tarehe 9. Anasema usiku wa kuamkia leo, ndege zisizo na rubani drone nyingi kutoka Urusi ziliingia kinyume na sheria katika anga la Poland. Ulinzi wa anga uliamshwa mara moja na kufanikisha kulinda ardhi ya NATO kama ilivyokuwa imekusudiwa. Nchi washirika kadhaa ziliziungana na Poland katika ulinzi huo, ikiwemo ndege za kivita za Poland aina ya F-16, ndege za kivita za Uholanzi aina ya F-35, ndege za upelelezi za Italia zinafahamika kama OKX, ndege za mafuta za NATO zinafahamika kama Matrol Tanker Transport na makombora ya ulinzi wa anga ya Ujerumani Patriot. Yaani hizo zote zilitumika kwenye ulinzi wa anga ya pale Poland. Katibu mkuu wa NATO amesifu marubani wote walihusika kwa mwitikio wa haraka na wenye ufanisi mkubwa. Anasema baraza la kaskazini la Atlantic North Atlantic Council limekutana asubuhi kujadili hali hiyo kufuatia ombi la pamoja na mashauriano chini ya ibara ya 4 ya mkataba wa Washington. Nchi wanachama zimeungana kuonesha mshikamano na Poland huku zikilani vikali kitendo cha kiholela kilichofanywa na Urusi. Uchambuzi kamili wa tukio hilo unaendelea, lakini kilicho wazi ni kwamba uvunjaji wa anga wa jana usiku si tukio la kipekee. Kamanda mkuu wa vikosi vya NATO ataendelea kusimamia kwa ukakamavu msimamo wa ulinzi na uzuiaji katika mpaka wote wa mashariki. Nchi washirika zimeamua kwa kauli moja kulinda kila pande ya ardhi ya NATO. Hali itafuatiliwa kwa karibu, huku ulinzi wa anga ukiwa tayari wakati wowote. Katibu mkuu amesisitiza kuwa tukio hili linathibitisha zaidi umuhimu wa NATO na maamuzi yaliyopitishwa katika mkutano mkuu uliofanyika The Hague mapema mwaka huu. Amewataka wanachama kuwekeza zaidi katika sekta ya ulinzi, kuongeza uzalishaji wa vifaa vya kijeshi ili kuwa na uwezo wa kutosha wa kujihami. Pamoja na kuendeleza msaada kwa Ukraini, amebainisha kuwa usalama wa Ukraine umeunganishwa moja kwa moja na usalama wa NATO. Aidha, amehitimisha kwa kusisitiza kuwa Urusi inaendesha vita vya uvamizi ambavyo ni hatari, vikilenga raia na miundombinu ya kiraia. Amesema kuwa nchi washirika wa NATO zimedhamiria kuongeza msaada kwa Ukraine dhidi ya mashambulizi ya Urusi yanayoendelea kupamba moto. Baadaye Bwana Mark Rutte akawa na maswali na majibu na waandishi wa habari. Wa kwanza alikuwa ni Andrei Gray kutoka Reuters. Anasema, katibu mkuu, asante sana. Je, mna tathmini ya awali kuhusu dhamira ya tukio hili? Je, lilikuwa ni shambulizi lililopanga uvamizi wa makusudi au ni kosa? Na je, una ujumbe maalum kwa Rais Putin kuhusu tukio hili? Katibu mkuu Mark akasema, kama nilivyosema, tathmini kamili inaendelea, lakini iwe ilikuwa kwa makusudi au la, kitendo hiki ni cha kiholela na ni hatari kubwa. Ujumbe wangu kwa Putin ni wazi: aache vita dhidi ya Ukraine, aache mashambulizi yanayolenga raia wasio na hatia na miundombinu ya kiraia, aache kuvunja anga za nchi wanachama wa NATO na ajue kwamba tupo tayari, tuna macho, tutalinda kila kipande cha ardhi ya NATO. Baadaye tena Andrei Gray akauliza swali jingine, je, tukio hili linaonyesha hali gani ya ulinzi wa anga wa NATO, hususani kuhusu droni ambazo ni tishio jipya? Je, NATO inapaswa kufanya zaidi kujilinda dhidi ya drone?
Katibu mkuu akasema, kilichotokea jana usiku ni ushahidi wa mwitikio wenye mafanikio makubwa kutoka NATO na washirika wake ikiwemo Poland, Uholanzi, Italia na Ujerumani. Nimevutiwa sana. Bila shaka tunapaswa kuhakikisha kila mara tunatangulia mbele ya changamoto, lakini jana usiku imedhihirika kuwa tuna uwezo wa kulinda kila kipande cha ardhi na anga ya NATO, akasema asanteni sana. Hizi zilikuwa ni kauli za Mark Rutte ambaye ni katibu mkuu wa NATO kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na Urusi. Men, tukio hili sasa niwaeleze. Yaani hili linaonesha ongezeko la hatari kubwa sana katika mpaka wa mashariki na NATO, na pengine linabeba taswira ya mivutano ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Magharibi. Na uamuzi wa nchi washirika kuonesha mshikamano na Poland ni ujumbe thabiti kwamba usalama wa taifa moja ni usalama wa wote. Na nyie mtakumbuka kwamba kwenye mojawapo ya vifungu, unajua ule mkataba wa NATO una vifungu 11. Sasa kifungu cha 4 kinasema hivi: kama taifa mwanachama wa NATO litakuwa aidha limeona kuna hatari ya kushambuliwa au limeshambuliwa au usalama wake upo kidogo, basi wanaweza wakaitisha mkutano wa dharura, zile nchi zote wakafanya maamuzi ya pamoja ya kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakadhibiti uhatari ambao unawakaribia. Lakini kwenye kifungu cha 4 hicho, na ndio kifungu pekee chenye maneno machache kuliko vifungu vingine vyote kwenye ule mkataba wa NATO. Sasa kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kinasema kama taifa mwanachama wa NATO litakuwa limeshambuliwa, basi hilo litakuwa ni tangazo la moja kwa moja la shambulizi la nchi zote wanachama wa NATO. Sasa hii inaleta tafsiri gani? Warusi walifanya shambulizi kuelekea kule NATO, kwa maana ya Poland ambayo ni mwanachama wa NATO. NATO wamekaa kwenye kikao cha dharura kuijadili Urusi juu ya shambulizi ambalo wamelifanya. Sijui kama mnaanza kuelewa hiki ambacho nataka niwaambie. Tafsiri ya hapa nyepesi sana ni kwamba Urusi na nchi wanachama wa NATO saa na wakati wowote ule kutoka sasa wanaweza wakaingia katika vita nyingine ngumu na mbaya zaidi, unless vinginevyo yale mataifa kinara kama Marekani, kama Ufaransa, kama Ujerumani wajizuie kutofanya kile ambacho wanataka kukifanya kwa Urusi, kwa sababu Urusi wao walisema wako tayari kwa lolote lile. Sasa kauli mojawapo ngumu sana ambayo imetolewa na Mark Rutte hapa, nafikiri wote mmesikia, anasema hivi: tunamuonya Rais wa Urusi Vladimir Putin, tumeona alichokifanya na tuko tayari kujibu kwa namna yeyote ile, asidhani tumefumba macho. Sema na mimi kwenye comment section hapo chini, wewe unaona nini kama mwana geopolitics, unaona nini juu ya kauli hizi za NATO? Ijapokuwa amekuwa na mikwara namna hiyo miaka mingi nenda rudi, lakini mnaweza mkaniambia ulinzi ambao umetumika pale Poland ni ulinzi kutoka Italia, ulinzi kutoka Ufaransa, ulinzi kutoka Ujerumani, ulinzi kutoka mataifa mengine mengine, ndio wamefanya ulinzi katika eneo hilo, lakini bado wakaonekana ulinzi wao umeshindwa kufua dafu mbele ya drone ambazo zilirushwa na Urusi. Sema na sisi kwenye comment section hapo chini familia, na tutakuja kuzisoma hapa na pengine zitatupa mwanga zaidi wa namna ambavyo tunaona kile ambacho kinaendelea huko katika bara la Ulaya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.